Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, ndio wakati sahihi, ndio wakati sahihi.
Yes, bwana, kama wewe ni miongoni mwa watu ambao wapo karibu na mitandao ya kijamii, bila shaka utakubaliana na mimi kwamba moja kati ya tukio ambalo lilitikisa sana mitandao hiyo ni kuhusiana na tukio ama tafrija ambalo aliweza kuifanya Chief Goodlove, mmoja kati ya vijana ambao kwa sasa hivi wanajinadi kwamba wana pesa nyingi kweli kweli, na ni miongoni mwa vijana ambao wamejinasibu kwenye masuala mazima ya kuweza kuisaidia jamii, kuwasaidia wanawake na kina mama, kama ambavyo tunaona kwamba alishawahi kuongoza tukio lake pale maeneo ya Kinondoni la kuweza kugawa mchele kwa wananchi. Miongoni mwa watu ambao walikuwa wamealikwa siku hiyo ni pamoja na shehe wetu Sheikh Sharifu Firdaus Al-Qadiry, mmoja kati ya waalikwa ambao walihudhuria kunako tukio hilo la ugawaji wa mchele sambamba na kutoa mitaji kwa watu fulani fulani vikina mama na wanawake kwa ujumla. Tukio ambalo la Sheikh Sharifu kutokea kwenye hafla ile iliweza kuzua gumzo kwenye mitandao hiyo. Wengi walisema kwamba shehe amekosea. Wengi walisema kwamba shehe amekwenda sehemu ambayo haiko sambamba na Waislamu. Wengi wakasema kwamba shehe ni Freemason kama vile ambavyo walikuwa wakimuita yeye mwenyewe Chief Goodlove. Lakini sisi Nyundo TV sambamba na Firdaus tukasema kwamba tusiliache hili lipite, wacha tumtafute Sheikh Sharifu tuzungumze naye, tumuulize kwanza kwa nini aliamua kwenda kwenye tukio la Chief Goodlove, nani ambaye alimualika, alijisikiaje kuwepo pale, na hili ambalo linaendelea sasa hivi la kusema kwamba yeye au maana yeye ni miongoni mwa Freemason, amelisikia, na kama amelisikia analizungumziaje? Sheikh Sharifu Firdaus Al-Qadiry, assalamu alaikum.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na bila shaka utakuwa umeisikia taarifa ama kauli ama misemo ambayo watu wanasema kwamba na wewe ni miongoni mwa Freemason. Sababu kubwa ni uwepo wako kwenye tukio la Chief Goodlove kuweza kutoa mitaji sambamba na kuweza kugawa mchele. Karibu.
Asante. Kwanza alhamdulillah rabbil alamin, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ambaye ametuwafikisha na kutujalia kwa uwezo wake na utukufu wake. Tunasema ni kibali cha Mwenyezi Mungu kuweza kutupa kibali chake kuweza kukutana leo hapa kuweza kusema nanyi waandishi wa habari vizuri sana sana sana. Lakini swala na salam zimwendee Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye hatutochoka kumsema na kumswalia popote pale tutakapokuwa. Na matumaini nyote mpo bukhairi wa afya, mnamtizama kupitia katika media hizi pendwa mnaotizama hapa. Na kama kuna mtu ni mgonjwa, namuombea kwa Mwenyezi Mungu, sababu Mwenyezi Mungu amenipa karama na amenipa mamlaka na amenipa uwezo wa kuomba dua zikajibiwa. Na waombea nyote mliokuwa katika mahospitali, wagonjwa majumbani, Mwenyezi Mungu akawape shifaa, ambao biashara zenu imekuwa yendi, una mikosi, una mabalaa, kwa baraka ya siku ya leo Mwenyezi Mungu akakuponye na akakujalie hayo mazongo, hiyo mikosi iweze kukuondoka. Vizuri sana, nimefurahi sana kabisa kuweza kuulizwa hili swala la Chief God au mimi vipi, kwa nini nimekwenda kule kwenye ugawaji wa mchele. Allahu Karim, Allahu Akbar. Nimefatwa, nimepigiwa simu kutoka pahala mbali mbali. Wapo vijana wengine maskini hawajulikani wametoka wapi, mitandaoni TikTok huko. Mtu anasema na kitumbo chake, kumbe yule mtoto Sharifu hana usharifu, ni Freemason. Bwana yule ashajiunga katika Freemason, anajifananisha na watu, basi anakuwa miongoni mwao. Vipi jamani? Mwe mnauliza, msiwe mnakurupuka. Kuna hii misemo, kuna siku hizi wameibuka watu wanasema kuradiradi, maana nimemradi. Mimi kwa sijui maana ya radi. Kumbe ukisikia radi maana yake mtu anakuchana. Vijana mnasema kwamba anakuchana 1 2 3. Bana umeradiwa. Vijana wangu wamenifuata media, bana umeradiwa. Kuna mtu kijana nini? Amwambia msiwajibu hawa. Si ndio story ya Simba kujibu mbwa. Simba wajibu mbwa. Na kelele za chura zimzui nani? Tembo kunywa maji, hatushughuliki na nyie. Sisi hatuna shida na wale hatuna shida na nyie, shobo zenu tu. Yaani sisi hatuna shida na nyie. Sisi tuna shida na nini? Tuna shida ya kumuomba Mungu atujalie mwisho mwema. Tuna shida sisi ni tuna shida na pesa. Adui yetu mkubwa ni maskini. Maneno mazuri haya niliwahi kumnukuu bwana Chief God akisema.
Sisi hatuna shida na nyie mnaotusema vibaya. Sisi tuna shida na umaskini na magonjwa. Hivi ndo adui kwetu. Na umaskini ni mbaya. Umaskini, ukiwa maskini lolote lile utasema. Ndio maana sisi Waislamu Mungu kutupenda sana. Baada ya swala Mungu anatuambia tumuombe, Rabbana atina fid dunya hasana, Rabbi tujalie mazuri hapa duniani. Hayo mazuri yatafutwe kwa halali. Mnaosema mimi nimekwenda kwa Chief God najua kwamba ni Freemason, sitaki kuamini kwamba Chief God Love ni Freemason, mara jicho la tatu, mara sijui anafanya hivi vidole, eti mara oh, wewe hujawahi kuona anafanya, yani ukifanya hivi vidole hivi ndio umekuwa Freemason? Yani ukishafanya hivi vidole vyako hivi ndio ushakuwa Freemason? Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ama kweli kitu usichokijua sawa na usiku wa
Ukaribu wa wewe na Chief Godlove upo wapi ama ulianzaje?
Chief God ni rafiki yangu na katika vijana ninaowapenda, na siri nakupa, namuombea sana Chief God siku moja awe ni Muislamu. Ni ombi langu kubwa, Chief God one day aje kuwa Muislamu. Chief God ni kijana ambaye nampenda, ni rafiki yangu, ni swaiba wangu, na siwezi kumwacha Chief God, siwezi kumwacha. Yani ni rafiki yangu kindakindaki, na anytime nikimpigia simu ananipokelea.
Kitu gani ambacho umekifanya ama kitu gani ambacho umekipenda kwa Chief God?
Chief God ninachompendea, kwanza pesa. Mashallah na pesa. Sitaki kuamini pesa amepataje. Lakini kwa nini wewe usimuulize hebu nipe mafanikio? Ukiona mwenzako amefanikiwa, muulize akwambie mafanikio, usikurupuke kumpa majina mabaya. Hata kusaidia huyo. Aliyonyanyuliwa kanyanyuliwa, aliyopandishwa kapandishwa, huwezi kumshusha. Mimi nishafanikiwa unaanza kunisema vibaya, nitakusaidia? Never. I can't help you. Kama wewe unanisema vibaya na mimi niko na mafanikio, nakusaidia nini? Mtu ana mafanikio ashatoboa. Vijana wangapi? Wewe unakalia oh Freemason, oh jicho la tatu, oh mganga, oh nini? Ha, na wewe fanya basi. Kwa nini usiyasifu matu usimdhanie mwenzako kheri? Freemason yule Chief God, Freemason, mchele wa Freemason. Haya wewe ambaye sio Freemason, tafuta mchele wako ugawe. Ilishe Dar es Salaam. Chief God aliilisha Dar es Salaam, nusu ya Dar es Salaam au Dar es Salaam nzima mchele. Hakuna hata mtu ambaye hajapata. Watu wamegawiwa michele na tunaendelea kugawa. Amenipigia simu juzi, ameniambia Sharifu, tunataka sasa tuende sasa mikoani kuanza kuwapelekea watu michele. Na sio michele tu. Chief God ana mpango kugawa magari, kugawa bajaji, kugawa nyumba. Ana nyumba zaidi ya 30 ameniambia anakusudia kuzigawa ndani ya mwezi wa 8.
Sheikh Sharifu, wewe ni miongoni mwa watu wa karibu sana wa Chief God.
Ndio.
Umezungumza naye mengi, labda utumegee siri, ulishawahi kuzungumza naye pesa hizi ambazo anazo aliwahi kuzipata kwa njia gani?
Sana. Haya nihusu. Pilipili usio ile ya kuashia nini? Yaani huko anapotafuta pesa aendelee, aendelee, aendelee. Sababu kila mtu anayefanya mema anaifanyia nafsi yake. Hata Chief God kama sitaki kuamini. Anyway, kama anachukua pesa Freemason hainihusu mimi. Sababu siku ya kiyama kila mmoja ataulizwa mali yako umeipataje na umeitumiaje. Tupambane, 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 tupambane. Tutafute riziki zilizokuwa za halali.
Kabla hujaenda kwenye tukio lake ambapo amekualika, ulishawahi kusikia watu wanasema yule ni Freemason?
Nasikia sana kwamba sijui ana jicho la tatu na ni Freemason, anakunywa damu. Sitaki kuamini kwamba ni Freemason. Nasikia sana kwamba sijui ni Freemason, anakunywa damu, anatoa makafara baharini, sijui anafanya hivi vidole, nishawafanyeni, nishawaelekezeni. Wale wanafiki mpigeni picha vizuri, baadaye mposti vizuri kwamba Freemason hiyo. Mtu ukifanya hivi sio Freemason. Na nataka nikwambieni, acheni ushamba. Freemason haijaanza jana au kesho. Freemason ipo toka enzi za Nabii Suleimani. Ipo siku tutakaa tutaweza kuwadarasisha. Na Freemason hawaibuki tu from nowhere. Freemason ni mtandao mkubwa, mimi naijua vizuri Freemason. Naijua A to Z Freemason, hunidanganyi chochote. Na mimi ma Freemason kila siku wananifuata, wananiambia Sharifu jiunge katika mtandao wetu. Freemason wananifuata.
Wananiambia utapata sana pesa. Freemason mimi wananifuata. Bana Sharifu, jiunge na mtandao wetu. Ukijiunga na mtandao wetu utakuwa bilionea. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sitaki mimi Freemason. Na ningelikuwa na utaka Freemason nishajiunga zamani sana.
Lakini ile siku ambayo yeye anakualika uje kwenye tukio lake, hujawa na wasiwasi labda mimi ni shehe, kuna watu ambao wananiamini na wasomea madua alafu wananiita sehemu kama ile ambayo wao wanaamini Freemason?
Sijawa. Unaniharakisha kusema mti wenye matunda ndio unapigwa mawe. Ukijiona wewe umefanikiwa alafu haujaitwa, ngoja nikupe siri. Ukijiona wewe umefanikiwa, chukua hiyo. Ukijiona wewe umefanikiwa, haujaitwa mdangaji, haujaitwa kibaka, haujaitwa tapeli, haujaitwa mchawi, haujaitwa mfuga majini, bado wewe mti wenye matunda ndio unaopigwa mawe. Ukijiona wewe una utajiri hujasemwa, jichunguze utajiri wako. Haya, usiseme wewe nani. Allah, Mungu aliyeumba mbingu na ardhi, watu wanamsema sema Chief God. Siwezi kuwaza na siwezi kutishika na siwezi kwenda kuendelea kushirikiana naye, na hawezi kuniita kwake, bwana njoo kuna event nikakosa kwenda. Nitakwenda sana, na kama kuna Freemason yoyote hapa Tanzania popote niite, nitakuja. Kwani Freemason sio mtu? Freemason hawa siwaambii vijana mkajiunge Freemason. Bara tuwe sana makini. Usije ukamchukia mtu kwa maneno ya kuambiwa. Usije ukamchukia ukamkasirikia mtu kwa kumchukia. Yale maneno utakayoambiwa, yale maneno yafuatilie. Je, maneno hayo yana uhakika gani? Je, maneno hayo yana maneno hayo yako yakoje? Ukweli wake ukoje? Mimi nifuatilia na sitaki nifuatilie kwamba Chief God kweli ni Freemason. Siwezi kupoteza muda. Nina mambo mengi sana ya kufanya, nina dua nyingi sana za kufanya, nina mikoa mingi inabidi niende nifanye dua, nina nchi nyingi sana ambazo sijawahi kufika inabidi nifike niwafanye dua, nianze kushughulika na utajiri wa Chief God Love. Mwenyezi Mungu kamneemesha, mashaallah, kama imechuma kwa njia ya haram atakutana na Mwenyezi Mungu. Bwana, si kuna maisha baada ya maisha haya? Nilisema kwenye klipu ile ya dada yangu Sinula, kuna maisha baada ya maisha haya. Uwe mjanja, ukabe. Na pia hilo silikatai kwamba kuna watu ambao kweli wana mali, hizo mali zao wamezipata kwa njia ambayo sio halali humo. Je, kuna watu ambao wana mali, mali zao hawajazipata kwa njia ya halali? Ni swali. Wapo wengi. Mtu amemfanya mtoto wake kuwa ndondocha, akamfanya mtoto wake kuwa taila, akamlawiti mtoto wake. Kuna wengine hawa wanaagiza viungo, wanachukua viungo vya binadamu ati wapate utajiri. Subhanallah, Allahu akbar.
Sheikh Sharifu, ile siku ambayo umeenda kwa Chief Goodlove, kama ulikuwa makini sana kutazama, uliona alijaza sana watu, Chief Goodlove alijaza. Na wewe ulienda kuanzia pale, na wewe makongamano yako watu wanaitika kiasi kwamba watu wajaribu kutazama picha ya huku na ya huku, kama ni vitu ambavyo vinaendana. Hii haikutia wasiwasi?
Hainitii wasiwasi. Hainitii wasiwasi, na mimi sitishiki wala sibabaiki. Yani unitishi na lolote, unibabaishi na lolote. Yani hata ukisema mimi tayari nipo katika chama, ni mimi na Mungu wangu.
Kwa nini makongamano yako siku hizi watu wanajaa zaidi?
Siri ya kujaza, swali zuri. Siri ya mimi kujaza watu kwanza ni vitu ninavyofanya. Bala langu si dogo. Wallahi sijisifu. Bala langu si dogo. Si dogo. Vitu ninavyovifanya, vitu ninavyovifanya. Hata nyumbani wanaelewa. Mimi Mnyamwezi. Mashallah, mimi Mnyamwezi mtu wa bara. Wanaelewa sana, wanaelewa sana. Sana sana. Bala langu sio dogo. Kamata kamata. Timbwili si dogo. Wanga, yani jina langu tu ulitaje tu katika mji wako. Hata ona nikataa, litaje tu jina langu. Sharifu Firdausi, majini wanajua katajwa nani. Wanga, wachawi, majini wa baharini popote walipo, wakisikia jina langu linatajwa wasema mwamba katajwa sasa. Jogoo dume, kiboko ya majini na wachawi limetajwa. Mimi hamna jini wala shetani wala hakuna mchawi wala mwanga anayeniweza. Wote nawatia hapa na wakamata na watia mfukoni. Hawa nasikia bana mimi natengeneza majini, watu wananunua, wewe unanunua, sisi tunatengeneza.
Majini. Siri ya kujaza dua za ukweli na uhakika. Dua tu. Fanya dua, watu wengi wanajaa. Na zile karama alizonijalia Allah subhanahu wa subhana kuwaombea watu nikawafungua na wakapona hapo. Wapo watu wanatizama live zangu wanafungukiwa hapo. Yajayo yanafurahisha, makongamano makubwa ya kihistoria, madua makubwa na ya kihistoria yanakuja.
Waambie kitu wale wote ambao wanaamini ya kwamba wewe ni Freemason.
Mnaoamini kwamba mimi ni Freemason, si kweli, mimi sio Freemason. Na ndugu zangu, usije ukamchukia mtu kwa kusikiliza maneno. Usije ukamchukia mtu kwa kusikiliza maneno. Utakapofikishiwa maneno, hayo maneno kwanza yachunguze. Mfate vizuri huyo mtu, umuulize. Ndugu zangu, hakuna mafanikio utakayoyapata bila kusemwa. Hakuna tajiri yoyote ni tajiri nani ambaye hasemwi. Kwa hiyo kusemwa kupo na kujaza watu, mara Sharifu anafanya hivi watu wanafunguliwa. Freemason Freemason ni chama ambacho kinafanya mabaya. Ndio maana mimi mara nyingi Freemason wapo washanifuata zaidi ya mara 30. Freemason wanifuata, wanataka nijiunge, watanipa magari, watanipa nini, majumba ya kifahari. Sitaki kujiunga na Freemason. Na Freemason wakikuona kweli unaenda, una move, una improve, unakusanya watu hivi na hivi, ukisema una kipaji cha kusema hivi, wanakutaka sana na wanakupenda sana ili uweze kujoin katika chama chao cha Freemason. Walishaniambia kwamba wewe namna ya kupata pesa tutakufungulia sijui duka, hilo duka utakuwa unauza madawa ya dawa za asili. Basi Mwenyezi Mungu amenijalia na maduka zaidi ya 20 ya dawa za asili. Basi watu wanasema huyu kweli maduka haya, na mimi madukani kwangu masaa 24 watu wanajaa madukani kwangu, watu wakatika wanasema ndio wanapata pesa kupitia Freemason. Hapana, never ever. Ndugu yangu, usije ukanichukia kwa kusikiliza maneno ya watu. Nipende kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na unichukie kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Na mimi sishughuliki na watu wanaoni attack, sishughuliki na watu wanaonisema vibaya, sishughuliki na watu wanao comment vibaya. Hizo njaa zako zinakusumbua. Siwezi kushughulika na wewe. Si desturi ya simba kuwajibu mbwa. Sikusudii kusema nyie ni mbwa. Sishughuliki na mtu, na siri ya mafanikio usishughulike na maisha ya mtu.
Shukrani sana.
Asante.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, saidie wakati, saidie wakati.